Mzee, yani kama kuna siku na ambazo umeonyesha heshima mbaya ni leo. Yaani mimi sijategemea kile ambacho umekifanya pale kitokee leo, eh?
Sasa kitu gani ambacho hukukitarajia kitokee?
Baba, mimi sijategemea wewe utaleta hasira zako mbele kushinda hekima na busara.
Sijakuelewa.
Zile sarakasi ulizofanya pale juu, ona ni sawa eh?
Mimi ninafanya sarakasi?
Sasa kuvuta vuta watu, kutoa watu na hasira, kuongea maneno makali kama yale, ni kumaanisha nini kama si sarakasi zile?
Kwa hivyo wewe hukuelewa kabisa yale maneno ambayo ulikuwa naongea pale. Mpaka mtoto nikakuonesha, mtoto huyu mwangalie, mtoto chotara huyu, mtoto Mwarabu Mwarabu huyu, mtoto wa Kigunya. Hukuelewa kabisa, hukuelewa.
Hata kama baba, lakini yule siku zote watoto wote wanaozaliwa jana ama leo wakitoka huwa ni weupe na nywele zao ni nyepesi nyepesi. Lakini wewe umekwenda eka hasira, hisia zako umezibeba na hasira, yaani sijui ulikuwa unafikiria nini.
Una hakika?
Ni ndio watoto wanaozaliwa kwa vile, shida iko wapi?
Oh. Shangazi yako wafahamu alizaa, si ndio? Sasa mwanae miezi 9. Ama hukumbuki?
Nakumbuka
Wakumbuka. Aliyemwadhinia mtoto nani?
mimi.
Wewe. Yule mtoto wa shangazi yako alikuwa mweupe.
Lakini shangazi na mume wake wote ni weusi. Sasa pale watu mbegu gani? Si nyeusi tu.
Sasa huyo Badi na mkeo wote ni weupe, tena Waarabu wenye singa.
Mimi tatizo langu ni kwamba wewe kupeana muda. Pale tungepeana muda ule mtoto tukampa kama miezi 3.
Sasa napeana muda wa nini? Kwa hiyo ulikuwa unataka nipeane muda yule mwanamke aendelee kumtesa mwanangu kwa kumdanganya mtoto ambaye si wake, si ndio? Mwanangu ale mtoto ambaye si wake, sivyo? Hiyo ndio raha yako.
Mzee, mimi leo mimi umenikosea.
Wewe hujakosewa wewe. Fanya hivi. Tafuta mke, zaa mtoto wako, huyo mtoto azaliwe akiwa ni Mwarabu ama Myahudi. Sawa? Muisraeli Muisraeli hivi, Muhindi Muhindi.
Wewe tabia yako ni ukishajua umekosea, walitoa sababu ya kuoa. Naona kwamba mimi nataka kuoa.
Ndio nakwambia zaa watoto wa Kihindi kisha uone kama ndo raha yako. Huu vipi huyu? Wewe hujui uchungu wa mtoto ndo maana. Hivi nyinyi mngezaliwa Waarabu hata ningekubali nyinyi. Ah.
Mume wangu, vipi? Uko sawa kweli?
Niko sawa.
Alafu mbona baba na shemeji wameondoka? Alafu nimesikia utesi. Ulikuwa kuna nini?
Unajua baba hakutegemea kupata mjukuu wa kike. Yeye kwa yajua kwamba tutamtaja jina lake Mzee Mambo. Kwa hivyo alivyogundua kwamba ni mtoto na wa kike, ameghadhabishwa, akaudhika, basi huyo akatoka. Lakini usiwaze, sawa? Mshike huyo. Wacha nikaongee naye kisha narudi.
Ah, sawa.
Usiwaze, ujue ndio kujifungua. Furahia.
Mm.
Sawa? Kuleteni hata kama haya maini ama matumbo.
Maini.
Naja basi.
Sawa.
Sawa, take care.
Mami.
Ah, Dula. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mzee wapi?
Mzee yuko ndani?
Bado mambo yake endelea nayo.
Abdalla.
Naam baba.
Umpi kwa hili jago umeweka?
Salamu alaikum mzee.
Wa alaikum salam.
Shikamoo.
Badi.
Baba, si uache, tuko hapa tu mlango.
Ah we. Shangaa pale tuangalie, lakini hatuoni mwizi akaingia. Umeamua kuja? Ningeshangaa usingetoka tu. Ah. Badi mwanangu, nakuona umekuja.
Nimekuja maana mimi nataka unielezee kinagaubaga, maanake sijaelewa chanzo ni kipi. Wewe pamoja na Dula mkaondoka pale nyumbani vagara vagara, kuacha kila kitu ambacho katika yani hali ambayo haieleweki.
Nyinyi watoto ni wapumbavu. Yaani hata mama yenu alikuwa mwerevu, hata nyinyi mmeshi. Yaani mwashindwa hata na dada yenu Halima ambayo yuko Arabuni hivi sasa. Amekwenda kusomesha watu elimu yaitwaje masomo haswa. Nyinyi mwashindwa na dada yenu. Eh?
Baba,
Kwa hiyo wewe, mimi kutoka pale nyumbani kukueleza yale maneno yote hukuelewa hata neno moja.
Sasa kipi cha kueleweka? Dula, hebu niambie. Baba kutoka pale ananiambia, oh, huyu mtoto si wako.
Eh?
Itawezekanaje mke wangu mimi Zubeda ati azae mtoto ambao si wangu?
ndio maana mimi nikatanguliza kusema kwamba tutafute muda tuweze kukaa chini tukajadili jambo kwa kina zaidi tupate suluhisho. Lakini sasa nyinyi mmeleta mambo na hasira.
Sasa wewe Abdalla, haya mambo tuende tukakae chini wapi? Hapa nilipokaa juu.
Baba, namaanisha yani kitaalam zaidi.
Sasa nisikize Badi. Wewe umeelewa kila kitu. Kila kitu umeelewa. Yule mtoto sio wako, nitarejelea. Hivi nikuulize, huyu Zubeda wewe nyinyi mlikutania wapi? Yaani mahali gani, mazingira gani ambayo nyinyi mlikutana?
Msikia anaturejesha mambo ya Alfu Lela Ulela nyuma.
Ah, nakuuliza kwa sababu nataka kujua. Isije ikawa huyu mtoto wa kike ulikwenda ukamkusanya ukampata katika zile barabara za doksi, wale wanawake wenye kuvaa ninja utadhani ni maukhti.
Baba sikiza. Hauwezi kumtukania mtoto wangu alafu kisha uje mtukanie mke wangu. Tuheshimiane juu ya hilo.
Nimemtukana wapi?
Wewe ukimwambia kwamba mke wangu sijui nimemwokota kwenye barabara, barabara zipi? Baba, mbona tuingiliana katika mahusiano?
Lazima niingilie mahusiano yako kwa sababu yananihusu.
Bado kivipi? Wewe niachie familia yangu, niachie familia yangu.
Oh. Tafadhalini.
Usiniingilie katika familia yangu bana.
Oh.
Tafadhali. Baba, ndio maana mimi nikasema twendeni hospitali tukapime DNA, muhusika mwenyewe akiwepo, tukajua mbivu na mbichi ni lipi.
Sasa wewe ndo mwenye kunitukana.
Hasa nakutukana vipi?
Wewe ndo mwenye matusi ya dhahiri. Kwa hiyo mimi darubini yangu haioni, si ndio? Mimi ni mpumbavu.
Baba, unajua
Mimi si mtu mzima, yani wewe unizidi mimi umri sana.
basi nisikize babangu.
Sikusikizi. Mimi niliwaambia nyinyi wawili, hata nikakaa. Wasikia? Nikakaa pale ninapopaona nyinyi hata mkapanda miti hamuoni.
Ni kweli baba, unachosema wewe ni kweli, na mtu mzima huwa hakosei, ni kweli. Lakini
Lakini kwa hili amekosea.
Oh.
Baba, hiyo ni wazi umelikosea.
Sawa. Wewe si umekasirika?
si kwamba
Umekasirika mpaka wanipazia sauti.
Ni sawa.
Ah, nipige basi.
Kukupiga siwezi, lakini kukwambia ukweli mimi nitakwambia mke wangu na mtoto wangu niachie.
Ukweli upi? Na mimi nakwambia ukweli, mke wako ni msherati.
Sawa, sawa. Usherati ni wake na mimi ni mke wangu.
Umekaliwa.
sasa ndo mmefukiana
Sawa.
Ah, mwanangu umekaliwa.
vipi?
Sawa.
Umerogwa.
Sawa.
Si kawaida.
Kuna nini Badi lakini?
Mazee. Yaani nasikia kichwa changu hakiko sawa kabisa yani.
Kwani kinauma?
Kuumwa sio kuumwa, yani nasikia kama nachanganyikiwa yani. Nasikia nakorogeka yani. Hebu mcheki udogo.
Umeonaje?
Mtoto wa kimanga nywele singa hizi.
Kimanga?
Mtoto wa kigunya sijui ngoso si mgoso huyu. Sasa una yeye nywele za kisinga huyu.
Angalia, achana na nywele ndugu yangu, nywele za kitoto bado hajanyolewa.
Aha.
Hebu angalia tu macho na ipua. Kwa mtoto afane na mimi huyo.
Badi, ona mchezo sana haya.
Sawa chika nini?
Mtoto afanana vipi wewe na yeye huyu? Kwa mwenyewe tinti. Mke wako mwenyewe pia giza kabisa, na ukija kwa Dula amechafua kabisa kwenu upande wenu.
Sikiza, sikiza, usiangalie weupe. Watoto wote duniani wanazaliwa weupe. Wanapata rangi zao wakati muda unazidi kusonga. Wanaelewa? Unajua Sheba, shemeji yako alijifungua jana. Nimekuja naye leo nyumbani. Na huyo ndo mtoto ambaye amekuja naye. Sasa waanzaje kuniambia kwamba mtoto si wangu?
Badi. Badi. Hebu muulize shemegu mtoto amemtoa wapi?
Kivipi? Kwa nini?
Mtoto si wako.